Fei Toto bwana ameanza mazoezi lakini da kimya. Unajua eh?
Kimya kimya au kimya kwa maana gani?
Hamna, watu hawajui, yani watu hawajui kabisa ni kama Feisal.
Timu imeenda Tunisia au bado?
Timu za Tunisia, timu si bado haijasafiri bwana.
Bado.
Ameanza mazoezi, nafikiri mazoezi yameanza nafikiri ni jana. Unaweza kuona clip mbalimbali zikiwekwa na wachezaji wao wapya kama kina Feisal wameanza kuonekana, lakini hakuna mtu anayefahamu. Unajua jezi hizi, masuala ya jezi yamezima kila kitu. Masuala ya jezi na sajili za hizi timu mbili yamezima kila kitu. Kwa hiyo yani Feisal yupo kule, lakini hakuna mtu anajua kama Feisal kaanza mazoezi. Sasa fikiria Feisal baada angekuwa katika hizi timu mbili ndo kaanza mazoezi, balaa lingekuwa kubwa.
Balaa lingekuwa kubwa.
Lakini sasa yuko kule Azam FC, hakuna mtu anayefahamu na hakuna mtu hata anayeongelea issue ya Feisal kuanza mazoezi kwenye klabu. Hivi kwa mfano Feisal angekuwa ameenda Simba afu angekuwa anaanza mazoezi na Simba ingekuwaje?
Ah, balaa. Picha zingepostiwa kila baada ya dakika 5. Kwa fujo za Simba.
Sasa kule mwanangu maarufu sasa unaanza kupungua kwa Feisal Salum Toto. Na hiyo ni hatuzungumzi kwenye namna ya kusema tunakelekwa ama tunaumia ama ni roho fulani mbaya. No, tunazungumzia mchezaji brand yake imeanza kufanyaje? Inapungua taratibu, tofauti na alivyokuwa katika klabu ya.
Kushuka.
Tumeona kuna endorsement za mitandao alikuwa anafanya naye kazi. Sasa fikiria kama mikataba ikiisha, kama ataendelea kufanya naye kazi kwa sababu la Yanga, na nafikiri hata followers ambao yuko nao Feisal Salum Toto amewapata zaidi akiwa na klabu ya Yanga na baada ya yale matatizo pia.
Walikuwa wanafanya naye kazi kwa sababu ya jina la Yanga.
Nafikiri sasa amefikisha wafuatiliaji takriban milioni 1.
Nafikiri ili jina lake liendelee kudumu zaidi na zaidi, aifunge Simba au Yanga. Yaani mechi
Yaani hata ulifanyeje?
Hawezi.
kati ya Azam na Yanga wakikutana, Feisal akishinda, akifunga ni story.
Yaani hata Feisal hata abinuke TikTok ipi.